Uangalie mkono huo. Usiweke juu sana, naona wewe si mrefu sana sasa. Na uangalie huo mkono ama angalia yeye kwa macho na microphone yako kwa mdomo wake. Sema na pete hii, na pete hii iwe ukumbusho siku zote
Na pete hii iwe ukumbusho siku zote
wa nadhiri hizo nilizofanya siku ya leo,
kwa nadhiri hizo nilizofanya siku ya leo,
tena iwe alama ya upendo wetu
tena iwe alama ya upendo wetu ambao tunapendana.
ambao tunapendana. Ongeza maneno yako ukitaka, ukivalisha.
Nakupenda, we ni wangu milele na milele.
Jamani, ni fire sana huyu mwanamke ashaenda, tushangilie Bwana. Inua mkono wake wa kushoto. Msiingizane vidole, inua mkono, mtaingizania nyumbani. Msiingizanie vidole hapa, mtaingizania nyumbani. Angalia uso wake ama angalia mkono. Sema na pete hii iwe ukumbusho siku zote ya nadhiri hizi nilizofanya siku ya leo,
Na pete hii iwe ukumbusho siku zote kwa nadhiri hizi nilizofanya siku ya leo,
tena iwe alama ya upendo wetu
tena iwe alama ya upendo wetu ambao tunapendana.
ambao tunapendana. Ongeza maneno yako ukivalisha.
Nakupenda wewe Shem, uwe mume wangu katika ugumu, tuwe pamoja.
Yeah.
Amina.
Tungeshangilia sana kwa sababu ishatendeka. Mniangalie mimi. Mniangalie. Kwaya, tunataka tuombe wawili hao. Tafadhali, kama tunatumia kwaya, situko punctual. Kwaya. Tusimame wote. Thank you. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea wapendwa wawili hawa ambao umewaleta machoni pa mashahidi wengi. Mungu ulishuhudia walipoanza upendo wao, na leo wamehalalisha machoni pa wazazi, machoni pa kanisa na machoni pa marafiki wengi. Mungu uliye hai, unaanza nao ndoa hii ambayo inatakaswa na wewe kama kuhani wa siku, na waombea baraka zenye wewe ulitaka ziwe juu yao. Ninawaombea maisha mema. Naelewa shetani ni muongo, ataingia na vita, atakuja na magonjwa, lakini leo mimi nampinga katika jina la Yesu Kristo. Hatafunga milango yao, hata waletea uharibifu, hatatenganisha maisha yao. Ninakemea ubaya wowote ambao utapandwa na mwanadamu, ambao utapandwa na pepo, ambao utapandwa na laana. Ninang'oa kila kazi mbaya katika jina la Yesu. Wawili hawa watazeeka pamoja, watalea watoto wao, wataona wajukuu kwa vitukuu, watakuinua kwa sifa, utafanyia mambo ya ajabu. Si harusi peke yao Bwana, ni baraka zimeanza. Milango yao naifungua, baraka zao zionekane, fedha zije kwa maisha yao, wainulie vyeo na heshima, na ijulikane mtumishi wako amewaombea. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Kwaya tuimbe polepole wanaposimama.
Wengine tunaweza kaa. Nani amewaambia mshikane mikono? Mko moto sana leo. Oh my God. Sawa sawa, nipe mkono wako wa kuume na mkono wako wa kuume. Kwaya, ngoja kwanza. Ngoja, leo ni siku leta yote. Nimeshikanisha mikono hii ya usiketi. Nimeshikanisha mikono hii ya bwana harusi na bibi harusi. Na ninasema hivi, aliyewaunganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Na kwa mkutano huu, kwa kuwa Shem na Elizabeth wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri hayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mkutano huu, nasema ya kwamba hao ni mme na mkewe pamoja, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tushangilie Yesu. Tushangilie Yesu vizuri jamani. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho awabariki, awalinde na kuwaweka salama. Tuwashangilie sana. Sasa mnaweza shikana vile mlikuwa mnataka kushikana. Na msiache kushikana mpaka siku ya kufa. Tushangilie Yesu kwa sababu wawili hao. Kwa hivyo nataka niteremke kutoka hapa tukiimba kwaya, tukienda kusaini cheti, tutakuwa tumefunga kwaya. Wasaidie waende kwa meza. Tuketi. Wanataka kuweka sahihi certificate zao.